Kabisa. Maafisa wa polisi wake Rais William Samoei Ruto wanamtafuta aliyekuwa gavana wa kaunti ya Meru pamoja na aliyekuwa waziri wa kilimo Peter Munya kuweza kumtia mbaroni kwa kile ambacho wanasema kwamba amekataa kufika mahakamani kuweza kutoa ushuhuda kuhusiana na shilingi bilioni 68 ambazo ziliweza kupotea kipindi cha utawala wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kile ambacho nakuomba tafadhali piga subscription ikiwa wewe ni mgeni hapa. Ukishapiga subscription, andamana nami niweze kukupakulia kila kitu mtazamaji wangu. Geukia mkono wa kushoto, kuna penye wameweza kukuambia kwamba like, tafadhali uweze kutekeleza hilo. Alafu mtazamaji wangu, ombi langu ni kwamba uweze kusambaza video hii kuelekea kwa watu wengi waweze kupata ujumbe kwamba utawala wa Bwana Ruto unazidi kumtafuta aliyekuwa gavana wa kaunti ya Meru pamoja na aliyekuwa waziri wa kilimo Bwana Peter Munya kuweza kumtia mbaroni kulingana na agizo la mahakama jijini Nairobi. A multi-agency team consisting of slots attached to the Directorate of Criminal Investigation DCI, regular police officers and officials from Ethics and Anti-Corruption Commission EACC have launched a manhunt for former Agriculture Cabinet Secretary Peter Munya. Umeweza kusikia mtazamaji wangu, Bwana Peter Munya sasa hivi ni wanted person, anahitajika kuweza kukamatwa na maafisa wa utawala wake Rais William Samoei Ruto. Umeweza kusikia? Nairobi News has established that Mr. Munya is a wanted man because he failed to appear before an anti-corruption court to testify in a 68 billion Arror and Kimwarer dams corruption case against former Treasury CS Henry Rotich. Umeweza kusikia sasa vijisababu ambavyo vinafanya utawala wa Bwana Ruto kuweza kumtafuta aliyekuwa waziri wa kilimo katika utawala wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Bwana Peter Munya. Bwana Peter Munya sasa hivi anahitajika aweze kukamatwa eti kwa sababu ameweza kukataa kufika mahakamani kutoa ushuhuda jinsi ambavyo pesa ziliweza kuibwa kipindi cha utawala wake Bwana Uhuru Kenyatta. Sasa swali langu mtazamaji wangu ambalo nauliza ni hili: Bwana Peter Munya alikuwa ni waziri wa kilimo, na wale ambao waliweza kuiba pesa ni waziri wa fedha kipindi cha utawala wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye ni Henry Rotich pamoja na mtu ambaye anaitwa Kamau Thugge. Sasa hivi Kamau Thugge I think aliweza kuteuliwa kuna cheo fulani aliweza kuteuliwa kwenye serikali ya Bwana Ruto. Sasa wameacha Henry Rotich, wameacha Kamau Thugge, wameendea CS, former CS Bwana Peter Munya kwa sababu anahusiana na mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya. Nataka niweze kukusomea yale majina ambayo ya watu ambao walikuwa wanapaswa kuweza kukamatwa lakini wameweza kuachwa nje na sasa hivi wanaendea Bwana Peter Munya ambaye alikuwa ni waziri wa kilimo. Henry Rotich, Kamau Thugge, Kennedy Nyachiro, Jackson Kinyanjui, Susan Koech and David Kimosop. Umeweza kuona mtazamaji wangu, hao ndio watu ambao waliweza kuskonda pesa ambazo unaona sasa hivi Bwana Peter Munya anatafutiwa na maafisa wa polisi eti aweze kukamatwa. 68 billion wao wameweza kuachwa. Umeona kina Henry Rotich kwa sababu ni kabila ya mtu fulani hapa nchini, yeye hawezi akatafutwa. Mtu ambaye anatafutwa ni Peter Munya, na kwa sababu Peter Munya anahusiana na mrengo wa Azimio, yeye anatafutwa. Umeweza kuona the warrant of arrest against Mr. Munya was issued by Milimani Magistrate Eunice Nyutu after DCI officers failed to produce him in court. The investigation officer is Mr. Douglas Chege. Kwa hivyo Mr. Douglas Chege waliweza kushirikiana na huyu jaji ambaye anafahamika kama Eunice Nyutu kuweza kutoa kibali kwamba Bwana Peter Munya aweze kutiwa mbaroni. Just imagine eti kwamba Peter Munya aweze kutiwa mbaroni kwa kesi ambayo hata imuhusishi. Ha?
Nikiweza kusoma kile ambacho kiliweza kutolewa kutoka mahakamani ni kwamba I order Munya to present himself in court by 11:15 a.m. His warrant of arrest still stands, Magistrate Nyutu ordered. Umeweza kuona. The magistrate also declined an explanation by Mr. Munya's lawyer on why the former CS did not appear in court on Tuesday, August 29, 2023. Yani maybe Munya alikuwa kwenye harakati zake ama kwenye ziara zake za kikazi, hata kana kwamba mtazamaji wangu Bwana Uhuru Kenyatta aliweza kutoka mamlakani, haimaanishi eti kwamba wale mawaziri ambao waliweza kuserve kipindi cha Uhuru Kenyatta hawana kazi. Wako na kazi zao ambazo wanafanya, mtazamaji wangu. Kwa hivyo Bwana Munya alikosa kufika mahakamani yeye mwenyewe, wakaweza kutuma wakili wake, lakini unaona utawala wa Bwana Zakayo uko desperate mpaka unatuma watu ambao wanaitwa maafisa wa polisi waweze kumkamata. A DCI sleuth who spoke to Nairobi News said that officers had already been dispatched to arrest a former CS. Already some officers have been dispatched to arrest the former CS. The officers have been sent to his Nairobi and Meru homes, said the detective sought anonymity as he was not authorized to address the media. Umeweza kusikia maafisa wameweza kutuma kwake Meru pamoja na kwake Nairobi ili kuweza kumtafuta. Sasa unajua mtazamaji wangu, nashangaa kuna swali ambalo nataka kukuuliza hapa hivi. Tumeweza kuona watu upande wa Eldoret wakiandamana wakisema kwamba kuna pesa zao ambazo ziliweza kukulwa ambazo walikuwa wametoa watu waweze kuchukuliwa upande wa Canada pamoja na Dubai kwa masomo. Canada, Dubai pamoja na Finland kwa masomo. Tumeweza kuona watu wengine wiki hii wakiandamana Eldoret wakiwa wanasema kwamba wameweza kulaghaiwa pesa zao ambazo waliweza kuzitoa, ili kuna mjamaa fulani ambaye alikuwa amewalaghai yupo kwenye serikali ya Bwana Ruto, eti kwamba waweze kutoa 50,000 aweze kuwapea kazi upande wa Qatar kipindi zile ama ile mechi ya World Cup ilikuwa inaendelea, lakini hawakuweza kuchukuliwa na mpaka sasa hivi hawajaweza kurudishiwa hela zao. Lakini mtu huyu hajaweza kukamatwa. Wanachukua maafisa wa DCI waende kumkamata mtu mwenye hata hana hatia, ambaye ni nani? Ambaye ni bwana huyu Peter Munya. Umeweza kuona mtazamaji wangu. In March 2019, Mr. Munya told the police that a top cabinet official phoned him twice, pushing him to approve the release of 4 billion for the two dams. Umeweza kuona mtazamaji wangu. He said that the principal secretary also attempted to pressure Mr. Munya into signing the document, but he refused. Mr. Munya kipindi ambapo unaona mwaka 2017 Bwana Munya hakuweza kushinda uchaguzi wa kuweza kumrudisha kwenye kiti chake cha ugavana wa kaunti ya Meru. Hivyo basi akaweza kuteuliwa kiti cha nini? Akaweza kuteuliwa kiti cha agriculture, kilimo. Kipindi ambapo aliweza kuteuliwa, waziri ambaye alikuwa ni mashuhuri akaweza kumpigia simu eti kwamba aweze kutia wino, aweze kusign bidhaa fulani ili aweze kuachilia pesa za Kimwarer and Arror Dam ziende kujengwa, kwa sababu unajua mtazamaji wangu, kipindi ambapo hizo dams zilikuwa zinajengwa, lazima hizi dams waweze kuconsult kutoka kwa waziri wa kilimo hapa nchini, ndiposa hizo pesa ziweze kuachiliwa. Na ndio unaona Bwana Peter Munya akaweza kueleza kwamba alikataa kuzisign, na ndio maana anatafutwa, kwa sababu alikataa. Akaweza kuambia maafisa wa polisi eti kwamba a top CS alikuwa anataka niweze kusaini. Na top CS tunaelewa mtazamaji wangu, mwenye aliweza kuachishwa kazi ni nani? Si ni Henry Rotich? Yeye ndiye anafaa kutafutwa, lakini sasa hivi sio yeye anatafutwa, mwenye anatafutwa ni Peter Munya. Lakini serikali mtazamaji wangu iko desperate kabisa, iko desperate. Na huyu mwenye anasema eti kwamba he also said that the principal secretary also attempted to pressure Mr. Munya into signing the document but he refused. Si huyu mtazamaji wangu mwenye alikuwa principal secretary, si ni huyu Kamau Thugge? Sasa hivi yupo na kazi kwenye serikali ya Bwana Ruto.
Alafu wanaendea watu wa Azimio wenye hawana hatia. Ha? Mtazamaji wangu, Mr. Munya told the police in a statement that he refused to sign because he was new to the ministry and he had noticed a lot of pressure from people he believed had vested interest. Bwana Peter Munya kipindi ambapo aliweza kuambia maafisa wa polisi mwaka 2019 aliweza kusema kwamba aliweza kupokea pressure, aliweza kupokea msukumo eti kwamba aweze kusaini 4 billion ziweze kutolewa, kitu ambacho aliweza kukataa. Na anasema kwamba aliweza kukataa kwa sababu alikuwa mgeni kwenye hii wizara ya kilimo ambayo walikuwa wamefikisha pepa mbele yake aweze kusaini. Eti kwamba hicho kitu peke yake ndio wanamtafutia. Wameweza kuacha Henry Rotich, wameweza kuacha Kamau Thugge, wameweza kuacha na akina Kimosop. Mmeweza kuona mtazamaji wangu, wanaendea Peter Munya waweze kumkamata. Kumbuka kwamba kukamatwa kwa Peter Munya kunakuja baada ya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Bwana Wycliffe Oparanya wiki iliyopita na yeye kuweza kutiwa mbaroni. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Na kukamatwa kwa Peter Munya kunakuja wiki iliyopita nayo bwana ama Bi Charity Ngilu aliyekuwa gavana wa Kitui kuweza kutishiwa kwamba anataka kukamatwa, lakini tukaweza kuona Bi Charity Ngilu akiwa anakula meza moja na Musalia Mudavadi ambaye anahusika na muungano wa Kenya Kwanza. Je, mtazamaji wangu, swali langu ambalo nauliza, wewe unaona kwamba kukamatwa kwa viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya kunahusiana na maswala ya mirengo ya Azimio la Umoja wa Kenya ama ni Ruto anataka kuweza kurecover zile pesa ambazo ziliweza kupotea? Sema nasi na rejea na mingi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Kama haujaweza kupiga subscription, tafadhali na kuomba uweze kupiga ili tuweze kupashana zaidi.